Okay, so Gen Z'S, karibu kwenye kikao tena. Hiki ni kikao cha pili. Kikao cha kwanza mambo yalikuwa mengi kidogo. Lakini naamini kuna kitu ulijifunza. Sasa leo bwana Gen Z, nina jambo la kukwambia. Katika maisha haya kuna kitu kimoja cha msingi usikisahau. Kila mamlaka popote na mamlaka yoyote duniani ina kawaida ya kujilinda kwanza kabla ya kuulinda ukweli. Kila mamlaka yoyote na popote duniani, iwe mamlaka ya mzazi wako, iwe mamlaka ya mkuu wa shule, iwe mamlaka ya mtu yoyote yule mwenye cheo chochote kile ambaye ana mamlaka fulani, ana kitu fulani ambacho ni cha kiuongozi, mamlaka yoyote duniani, popote duniani, huwa ina kawaida ya kujilinda kwanza kabla ya kuulinda ukweli. Usipojua hili jambo utakuwa unahangaika sana, na nazungumza na wewe Gen Z kwa sababu inawezekana kuna vitu unafikiri unavifahamu kuliko watu wengine, lakini kuwa makini sana, kwa sababu unapodili na authority yoyote popote, kitu cha kwanza kichwani kwako kumbuka, itakapotokea swala la kutafuta ukweli ama kuna jambo limetokea ambalo linataka ukweli ujulikane, basi ile mamlaka cha kwanza itakachofanya ni kuhakikisha imejiimarisha kwanza na imejilinda kwanza kabla ya kulinda ukweli. Sasa ukishakuwa una ufahamu wa jambo kama hilo, inakusaidia namna ya kudili na hiyo mamlaka, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukajikuta unalazimisha ukweli ufahamike katika mazingira ambayo mamlaka husika inataka sio kuficha ukweli, ijiimarishe kwanza ili iwepo, kwamba ukweli huwa unafahamika taratibu. Hiyo ni kanuni ya maisha na hiyo ni reality ya maisha. Ukweli mara nyingi unafahamika taratibu. Ukweli sio kitu ambacho unaweza ukakifahamu kufumba na kufumbua. So kwa mantiki hiyo, mamlaka yoyote duniani huwa ina kawaida ya kujiimarisha kwanza na kujilinda kwanza kabla ya kuprotect ukweli. Once you know kwamba every authority will protect itself first before it can protect the truth, utaishi kwa amani sana. Hata kama utakachotaka ni ukweli, utakuwa unajua katika kipindi hiki mamlaka hii sasa inataka kujiimarisha kwanza, ukweli utafahamika baadaye. So katika maisha yako unaweza ukakutana na changamoto mbalimbali kazini, kwenye mazingira ya ajira labda, ama katika mazingira ambayo